Rais wa Marekani Donald Trump alisema Jumanne kwamba hana pingamizi kwa bilionea Elon Musk kununua programu ya mitandao ya kijamii TikTok ikiwa mkurugenzi mtendaji wa Tesla huyo angependa kufanya hivyo. Programu hiyo ya video fupi inayotumiwa na Wamarekani milioni 170 ilifungiwa kwa muda mfupi kabla sheria iliyosema lazima iuzwe na mmiliki wake wa Kichina ByteDance kwa sababu za usalama wa kitaifa au ipigwe marufuku kuanza kutumika tangu Jumapili. Bloomberg News iliripoti wiki iliyopita kwamba maafisa wa China walikuwa katika mazungumzo ya awali kuhusu chaguo la kuuza shughuli za TikTok nchini Marekani kwa Musk, ingawa kampuni hiyo ilikanusha madai hayo. Trump Jumatatu alitia saini amri ya rais ya kutaka kucheleweshwa utekelezaji wa sheria hiyo kwa siku 75 baada ya maafisa wa Marekani kuonya kuwa chini ya mmiliki wa Kichina ByteDance kulikuwa na hatari ya data za Marekani kutumiwa vibaya. Kwa sasa TikTok imezuiliwa kupakuliwa kwenye vifaa vya Apple na Android nchini Marekani toka Jumanne alasiri. Ningekuwa sawa ikiwa angependa kununua, Trump aliwaambia waandishi wa habari Jumanne alipoulizwa kama alikuwa wazi kwa Elon Musk kununua jukwaa hilo. Nimekutana na wamiliki wa TikTok, wale wamiliki wakubwa, Trump aliongeza. Kwa hiyo ninachokifikiria ni kusema kwa mtu yoyote ni nunua na toa nusu kwa Marekani. Watetezi wa uhuru wa kujieleza wamepinga marufuku ya TikTok chini ya sheria iliyopitishwa na bunge la Marekani na kutiwa saini na rais wa zamani Joe Biden. Kampuni hiyo inasema maafisa wa Marekani waliokosea kueleza uhusiano wake na China, ikidai ya kuwa injini yake ya mapendekezo ya maudhui na data za watumiaji zinahifadhiwa Marekani kwenye seva za wingu zinazofanya kazi na Oracle, huku maamuzi ya kudhibiti maudhui yanayoathiri watumiaji wa Marekani pia yakifanywa nchini humo. Elon Musk ambaye alitumia zaidi ya dola milioni 250 kumsaidia Donald Trump kushinda uchaguzi wa urais wa Novemba mwaka 2024 alisema kulikuwa na mazingira yasiyo na uwiano wa kibiashara kati ya Marekani na China. Nimekuwa nikipinga marufuku ya TikTok kwa muda mrefu sana kwa sababu inakwenda kinyume na uhuru wa kujieleza. Hata hivyo, hali ya sasa ambapo TikTok inaruhusiwa kufanya kazi nchini Marekani lakini X hairuhusiwi kufanya kazi China, haina uwiano, Musk ambaye anamiliki jukwaa la mtandao wa kijamii alisema mwishoni mwa wiki iliyopita. Hii hapa ni SnS Management.